Waungwana husalimiana kwanza kabla ya yote, nami nawasalimu, natumaini mko salama ndugu zanguni. Basi wape habari, waambie Kamshange anasema kwamba wao wakituchora katuni, sisi tunawachonga mforosadi. Huku ndo Uswazi, chai mbao, supu mapupu, maji kandoro. Raha ya kijora kukishikilia. Kama huwezi kushikilia kijora nikupe siri, shikilia mgundini usiachilie. Niko Tandale na mashoga zangu. Hivi hebu niambie vijumbe huko kwenu wako vipi? Maana vijumbe wa huku kazi yao mambo meusi. Mchezo mnacheza vizuri, mwisho wa siku inakutokea puani. Vijumbe wenu huko inakuwaje? Ushawahi kucheza mchezo upate wewe? Karibu Mgundini. Basi ndio hivyo ndugu zanguni, yani huku Uswahilini upatu ndo maisha yetu, lakini vijumbe pamoja na wenzetu wale kwenye mchezo wanatuangusha. Maana utatoka wakati mwingine atakwambia nina msiba nitatoa kesho. Sasa ndo maana gani ya mchezo? Si bora kaweka hela kwenye kibubu. Ehe, jamani hodi huku, jamani hodi.
Karibu.
Za asubuhi.
Salama.
Kwema dada?
Kwema tuwali.
Salama. Shoga yangu niambie, ulishawahi kucheza mchezo hizi upatu zetu, maana ndo maisha yetu. Na katika harakati za kucheza mchezo ulishawahi kudhulumiwa labda na kijumbe au mkasa wote ushawahi kukukuta katika haya mambo ya kutaka kuweka mchezo?
Acha ndugu yangu tena mkasa mkubwa. Picha inaanza Tandale hii vijumbe hawajui utu wa watu. Maisha yenyewe yako kuungaunga. Mimi naitafuta hela yangu kwa tabu. Nacheza mchezo mali maisha yangu nini niendeleze. Mimi ndo mama, mimi ndo baba kwa mwanangu. Lakini nacheza mchezo ndugu yangu, upolazi usile, uweke hela yako ucheze mchezo. Lakini vijumbe wako babaifu, wanatumia kama nguvu za watu kuishi wao. Dadangu tumecheza mchezo na ndugu yangu hapa. Tena unajua muda kitambo hatari. Cheza mchezo 2000 kila siku dada yangu. Unajikimu, unaficha hela yako. Upolazi ale mwanao wewe usiata kipolo ukieke. Ili mwanao wale maisha yaende. Usiku utakula ndugu yangu, hata maji unakunywa uhesabu bahati. Lakini unacheza mchezo mwisho wa siku ndugu yangu, nitaka jina, oh, jina nitakupa. La tatu, la nne unavumilia ndugu yangu. Kuna mtu ana msiba haya. Tamaka na mchezo umeisha. Ndugu yangu hela yangu vipi? Ndugu yangu mnashikana mashati. Tamaka yule mtu kakimbia mpaka jiji unavyoona. Huku nako tukamkamata. Kesi hadi mahakamani unavyoona. Mpaka leo hii haki yangu sijaipata. Kule yule nazungushwa, yule yupo tena anaangalia tena ndugu yangu kama unaweza. Ya kutamaki ndugu yangu siku yaweza. Nimeenda hadi kwake. Tumechana mikononi, ndani nimechukua fati yake nimeondoka nayo. Fati yenyewe ndugu yangu kionde, hamna kitu. Kumbukumbu nimeleka ndani ni kama picha kile angalia na liangalia kile langu nauma. Vijumba wa kutandala babaifu. Tena wanafiki hatari. Sio wanawake, si wanaume. Maana mbona mchezo mwingine anachezesha mtu wa kiume. Unacheza mchezo vizuri. Mbaba mtu mzima na akili zake pia anakudhulumu. Hali yenyewe ngumu jamani. Kila mtu anatafuta jasho lake. Watu huko baba Tandale jamani. Yaani kuhusu vijumbe ndugu yangu, sitaki hata kuwasikia. Bora langu ni katika kibubu niangalie, lakini si binadamu. Utasikia mtoto kaumia, utakivunja unaweka. Lakini kwa kijumbe siku zinaenda, pate hela yako yenyewe tunapanga. Vyumba vyetu 10,000 15,000. Unategemea kodi. Hivyo mwenye nyumba anakuelewa. Ndio kwanza kwamba rudi shamba, hivyo ndugu yangu unaweza. Yaani vijumba huko wababaifu, tena wababaifu. Leo umekuja kudukuduku langu nalitoa. Tandale vijumbe wababaifu. Mimi naongea timu ya una. Acheni ubabaifu vijumbe.
Mpaka jasho linanitoka. Maana mwisho wa siku mpaka mahakamani mkapelekana sijui polisi.
Shoga yangu, polisi nini? Kwanza ngumi picha inaanza. Tumezibwana vizuri, hadi manguo tumevuliana. Hadi Tandale hapo juu polisi Tandale. Tumepelekwa na masungusungu hadi ndani. Fika pale na dai haki yangu, kwani haki yangu sisi kuidai? Ile jasho langu. Haya huku na huku Magomeni, Magomeni mahakamani. Tumepeleka mahakama kwanza ofi. Kinondoni, Kinondoni ndugu yangu. Tarehe tu 14, 20, 30 dada. Mpaka mtu unachoka. Hata ukiangalia la yenyewe shoga yangu 250,000. Kwa hiyo unaona ndogo, kwangu mimi shoga yangu kwa huku kwetu hiyo nyingi. Mengi kama Taita Tandale nzima na vimba. Kiingia pa Manyara bingwa mimi. Kwa langu hiyo hiyo nyingi kwa huku kwetu, lakini mwenzangu anaona kwake ndogo. Yeye amebeba mafunikio na kiwanja huko, mimi na kiwanja sina. Maisha yangu hata mjengo sina unavyoniona hapa. Nategemea chumba changu napanga. Hivi kweli vizuri.
Nataka kufahamu. Mchezo mlikuwa watu wangapi wakati mnafanya huu upatu? Mlikuwa watu wangapi?
Ndugu yangu wengi tu na udada pia alikuwepo.
Haya, kijumbe mnamjua, alikuwa anashikia hela mnamjua.
Tunamjua nakwambia tena mtoto wa kiume, maana kwamba mwanamke mwingine anakataa, mwanaume mbaba mtu mzima mwenye akili zake. Huko sokoni katukimbia ndugu yangu unavyotuona. Na vile soko limevunjwa ndo kabisa Alfatia. Ukimwona ndevu hizi, ukimwona, unaweza kawa na ndevu lakini akili ukawauna.
Mimi kiukweli mchezo naupenda. Nikifikiria swala la hela nikampe mtu anishikie kijumbe, mwanaume au mwanamke, kijumbe yoyote, awe mzee awe kijana, tamaa ipo, shida zipo. Mtu kafika siku ya siku hela kaila, imefika siku ya siku kapata dharura kaitumia ile hela, kijumbe ana roho, kijumbe ana moyo, kijumbe hana shida au kijumbe roboti. Haya ndugu zanguni. Dada hii niambie na wewe, vipi? Kuna siku kwenye hiyo listi ulikuwepo, mlikuwa wangapi kwenye huo mchezo?
Yaani ule mchezo kiufupi watu walikuwa wengi. Yaani watu walikuwa tunacheza pale, yani kiufupi yule baba alikuwa anachukua wafanyabiashara sokoni tu. Umeona? Kwa hiyo
Mlikuwa mnavuka 20 au 30?
sio 20, ina maana ilikuwa yani ilikuwa hivi 3,000 kila siku ya mtu. Yaani kila siku ya Mungu 3,000. Umeona? Iwe jua iwe mvua, 3,000 yake umpelekee. Umeona? Kwa hiyo jina moja ukitoa 3,000 jina moja unapokea 300,000. Umeona? Mimi hapa nilikuwa nacheza majina haya mawili.
600,000.
600,000. Kwa hiyo mimi nilikuwa napeka kila siku ngapi? 6,000. Maana nacheza 6,000 nilikuwa nashirikiana na mume wangu. Wenyewe tuna malengo yetu. Umeona? Kwanza alivyoanza mchezo siku ya yani leo mzunguko wa kwanza, sema kwetu tulikula vizuri. Kuna ile kumbe kuamaanisha kumbe unanogewa. Umeona?
Anawatia ndimu, anawatia ndimu mjae afu abidue.
Swadakta. Mzunguko wa kwanza uliokwisha wote tukapata hela zetu. Umeona? Siku ya pili mchezo ulianza tukaingia tena. Mimi niliingia jina moja, nilivyopata 300,000 nikabidi niingie maini nimcheze mume wangu. Bwana kule uhakika. Na ule mtu mfanya biashara pale sokoni, umeona? Kwa hiyo anachukua mpaka wanauza nanilio wanauza mahindi, wanauza michele, sio maharage pale. Ni kama wafanya biashara zao. Yaani wafanya biashara mchezo ni wengi sana. Wamama nyumbani huku tuko kama 10 tu. Lakini asilimia nyingi tunafanya biashara. Na sisi tukaamini kutokana na mchezo ule pale wafanya biashara ni wengi. Umeona? Kule kidogo at least kuna unafuu. Kweli. Mchezo umechezeshwa uwapo. Mnaka ukitaka jina ukitaka kuomba hapo mama nyumbani ujue upewe haraka. Wanaopewa wanapeana wenyewe. Uko na huko imekwenda, mimi hapa nikapewa jina moja. Umeona? Na ndugu wangu ndiye mwingine akapewa jina moja. Kwa ndugu wangu mwingine hakupata kabisa. Huko na huko mchezo ukaisha. Mchezo ukaisha akatuambiaje? Jamani, tunaanza tena, tunawapa wale wasiopokea. Umeona? Yaani wale wasiopokea ndo tunawalipa. Mimi nikasema pale pale mimi siwezi kucheza mchezo wakati jina langu sijapewa. Alafu nicheze tena eti niambiwe nitapewa tena mwanzo. Kwa hiyo hapo napewa mwanzo kivipi? Mimi labda uniambie hivi unanikusanyia basi ninaodai ni ile jipya nilokuwa nalo sasa hivi. Hapo nitakuelewa. Lakini tukusema utanipeti la nyuma lili hapa jipya bado hiyo sielewi. Umeona? Mimi mchezo sitaki. Ninachotaka mimi nini? Haki yangu. Kweli. Kumbe wale baba hata kuna watu walikuwa wanacheza michezo 10, 15, umeona? Wale watu wengine wakabeba mahela kwenda kuunda sijui biashara huko. Huko ndio kulikovurugika huko. Mzigo usije ukafanyaje wenyewe, umeona? Kwa hiyo ile pale kulikuwa na mahela nyingi sana. Pale pale kila mchezo ndio panza kuyumba. Cha huko mimi nikasema mimi nataka hela yangu kweli, tukamfuata kijumbe. Mimi nataka nini? Mimi nataka hela yangu cha yeye basi nivumilie. Nimeanzisha mchezo mpya, nikamwambia basi anzisha nje kuchukua lini? Nipe kama siku 3. Nikamwambia sawa, mimi sichoki, maana kama mimi Tandale na hapa ni karibu na kwangu. Kweli nikizunguka mimi naingia pale. Haya nimekuja mwenzangu.
Nyumba yake iko wapi? Anaishi wapi?
Yaani ule pale aishi Tandale. Yule baba anaishi Mburahati, ila makazi yake, biashara yake ni Tandale sokoni. Ana meza zake hizi.
Nyumbani kwake mnapajua anapoishi?
Oh, tulia tunakwenda huko. Kwani process tunaifanya ndogo? Huko na huko. Sisi hapa tukasema pale pale tukabidi tuwafuate nini wazee wa soko. Tukabidi tuungane. Umeona? Tulikuwa kama tuko watu wangapi? Watu watano sio sita, umeona? Kupiga hesabu hela zote tunazodai ikapigwa kama 1,500,000. Kwa hiyo tukabidi nikaungane zangu nikaambia hapa jamani tunatakiwa wote tuwe hili moja. Umeona? Twende kwa uongozi wa soko. Tukafika kwa uongozi wa soko. Uongozi wa soko akasemaje, mimi issue mimi naijua. Umeona? Mimi kweli naijua. Na wale baba ninachompenda kitu kimoja. Bwana alikuwa sijui ukanusha akanushi. Hawa wanakudai anakuambia kweli ananidai. Alikuwa yani anakiri kabisa mimi nadaiwa. Umeona? Ila mimi nitalipa, umeona? Nikamwambia utalipa kimfumo vipi, kwa process gani? Nikasema hapa twende mahakamani. Hapa ndio mwisho wa maelezo, tutajua hapo mahakamani. Kweli tukafika mpaka mahakamani. Mahakamani pale kuchukua ile faili tu, sio kufungua kwanza, kuna 5,000, kuna karatasi kulipia, tukatoa hela zetu. Mpaka tuandikiwe karatasi kwamba tukampelekee. Sasa hiyo tunafanya mambo yote pale, kwa tunapoa karatasi tunatoka kama tulivyo. Huu mpaka ule mama. Umeona? Baba leo kasafiri. Nikamwambia kama kasafiri lakini yeye si mkewe. Hii hapa utajua mwenyewe. Umeona? Kweli Yule mwanamke tukamwachia karatasi nani wito wa wapi? Wa mahakamani Magomeni. Kweli siku hiyo tarehe ilipofika tukaenda kweli kweli, mwanamke akaja, ila mume wake akawa hajaja. Tukaenda nani kusikilizwa. Yule mwanamke pia akukana. Kasema kweli mimi mume wangu anadaiwa na hawa. Taja hela kweli, akavitaja zile zote tunazozidai. Zikapigwa hesabu pale 1,500,000. Umeona? Hizi hela nyingi. Nikamwambia hapa katika 1,500,000 kuna mwingine yake iko juu, kuna mwingine yake iko chini. Yaani ndivyo ilivyo, ndio maana tukajumlisha wote kwa pamoja. Shauri mama akaambiwaje? Tunamtaka mume wako, tutampata lini? Umeona? Cha yeye akasemaje? Mume wangu kasafiri, mume wangu anaumwa. Kutembea hawezi, mume anaumwa kweli. Mimi na pema kama
Ghafla ghafla tu shemeji miguu imeota tende.
akamwambia sawa, kama anaumwa mpaka mwezi ujao hawe anaumwa mahututi, mimi namtaka hapa. La hasha, niletee vielelezo vya daktari anasema kwamba huyu mtu anaumwa. Umeona?
Anasema hivyo nani?
Hakimu mwanamke. Kweli sisi tuko zetu nyumbani. Ile tarehe ilipofika tulivyokwenda tukamkuta baba leo kaja. Umeona? Tukasema unaona kazi kweli, kumbuza mpaka mwenyewe tukaingia. Kuingia pale shauri baba akasema kweli mimi nadaiwa. Umeona? Utalipaje? Oh, mimi sio nitalipa kwa mwezi, sio. Tukasema hapa hakuna kwa mwezi wala nini. Sisi tunachotaka hela yetu. Ni bora tuambie hivi nitakupua 500,000, 600,000 kwanza wapate hizo, umeona? Kidogo tutakuelewa. Lakini sasa tuambie hivi 3,000, 2,000, tutagaanaje sisi hapa na kila mmoja anaitaka hiyo hela? Yaani kutoka hapa sasa ule baba kiufupi ndo akafanyaje? Akatoa zile hela, lakini hela alizotoa zitoa nusu, tugawane. Sasa katika hizo kugawana zile ndo kwa utata sasa pale. Na wenyewe kwa wenyewe na sisi nao. Yule mwenye nyingi atapewa zaidi. Na sisi walokuwa kidogo ili nao danilio tukasema hapa hapana. Kama isha tumehangaika wote tupeane haki wote. Sawa kwa sawa tugane kweli. Ninavyokuambia tukapewa, ninavyokuambia mimi katika 300,000 nimeambulia laki. Katika 300,000 mimi nimeambulia laki. Alokuwa adai 400,000 kaambulia laki. Mwenye 500,000 kapata 200,000. Ninavyokuambia hivi mpaka leo hii. Kesi tukaenda kule mahakamani kiasi kwamba hatuelewi mpaka dakika hii imekuwa vogovogo, mpaka mimi nikasema family life, kama apate apate, na kama kukosa mimi kukosa ni mimi hapa ninapokuambia mpaka leo hii. Na ndio maana sababu nijikite katika vikoba na sio michezo. Na ndio maana sababu nimejikita katika vikoba.
Eh?
Ah, michezo sitaki.
Sawa. Mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja, kama mimi ningecheza mchezo, ningehakikisha hata kama ni upatu yule mtu tukajisajili, tufungue akaunti yetu. Kijumbe ndo anachukua zile pesa anapeleka benki, afu anakuwa anatuletea sisi risiti. Oh yeah, risiti hiyo jamani, leo nimeweka ile hela mlotoa, kesho nimeweka ile toa. Kuliko mimi nicheze mchezo alafu nimpe mtu anishikie eti kijumbe. Kijumbe naye ana roho, kijumbe naye ana njaa. Jamani, nasikia bwana yule sijui ndo mwanaume. Ila mimi nimezoea kuona wa mara nyingi sana vijumbe ni wanawake. Sijui labda kwa sababu sijatembea sana. Lakini nimezoea kuona mara nyingi sana vijumbe ni wanawake. Sawa, ngoja tuendelee. Naenda huko mbele ya safari kutafuta wengine, maana nasikia huku Tandale vijumbe wamekuwa watata kweli kweli. Hodi.
Karibu.
Mbona teko nyongo umezulumiwa ni?
Yani nakwambia Itandale sio poa.
Shoga yangu niambie, maana ile nyumba ya pili pale nimekutana na watu wanalalamika kweli kweli vijumbe huku sio poa.
Yani sio poa, yani wababaifu hatari. Yani mimi nimezulumiwa, yani ninavyokuambia dada yangu, mimi nakaa hapa nauza viazi mpaka nakalisha matako yangu chini nauza viazi, unajua amenikuta, yamenifikia hapa. Kijumbe alikuwa dada mmoja anakaa humu anaitwa Maua, Maua Kinazi. Yani sitamani hata kumuona, yani ninavyokuambia hivi, yani hapa ipo kwao sio na siku ya ngapi. Mimi nafanya biashara hapa, mimi ndo mpangaji wao. Yani hapa sielewi dada yangu, si nifanyaje.
Ilikuwaje kwanza? Yaani kijumbe alifanya nini hadi uelewe kiasi cha kwamba mpaka ufanyeje?
Tulikuwa tunacheza mchezo, masuala ya mchezo, yani bora niweke hela kwenye kibubu nijue moja naweka hela kwenye kibubu kuliko kuweka hela kwa mtu unadhulumiwa. Yani mimi sitamani tena dada yangu. Nimecheza mchezo kila siku shilingi ngapi bukubuku. Biashara yangu yenyewe ndo kama hivi unaona, niuze viazi jioni nitoe hela ya mchezo buku. Mtu unahangaika jamani, kweli mtu mzima unakaa chini unakaisha matako yako unauza viazi, baadaye unampa mtu hela ya mchezo anaenda na hela. Kazi yeye kujichubua, kazi yeye yani anavyojua yeye kuvaa, kujichubua, kwenda kushindana kwenye mabaa huko ndo sifa zake, anasifika Tandale nzima, yeye ndo Maua Chula, yeye ndo Maua nini, kazi yani huko anavyojulikana yani Manyara ukimkuta na kabia za hapa, kumbe hela za mchezo za watu.
Mimi nilikuwa nikiangalia tu kwenye michezo ile ya TV kwamba vijumbe wamefanya mambo meusi, kumbe kweli haya maisha yapo.
Yaani mambo meusi.
Kijumbe anafanya kuchukua pesa kwenda kufanya matanuzi pesa ya watu.
Yaani anaenda kumwaga bia huko wenzake, anaagiza kreti, kumbe hela za watu. Ukimwangalia dada mguu mweupe, shepu shepu, ananenepa kwa hela za watu. Mweupe, yani kama paka shume ukiliona. Yani maua kinazi mimi nikimwona na hivi Alhamisi uko Manyara, siendage, nakwambia leo nitaenda. Yaani hiyo Alhamisi nataka niende na nunua kapelo wangu kipenzi changu, nataka nikutane naye live. Yaani nimejifunza kucheza tena mchezo huku Tandale hii. Yaani bora nikawekeze vikoba kuliko kumpa mtu hela zangu akavimbie baa au hela zetu. Yaani nimejifunza dada yangu, bora nikaweke hela kwenye vikoba. Najua japokuwa wale wa babaifu, japokuwa yani wamesajiliwa wenye vikoba, lakini wale nao wa babaifu wanakuwaga babaifu wa babaifu. Mimi mwenzangu siwezi. Yaani hapa nimeshindwa. Yaani hapa elewi, sielewi.
Kama walivyosikia ndugu zangu, vijumbe wa Uswahilini wa babaifu. Kijumbe anachukua hela kwenda kuimba, kijumbe anachukua hela na ama hadi mji. Mimi naitwa Kamshange na huu ndo Mgundini kama Mgundini. Sasa hivi natotora kila chocho. Usisahau ndugu yangu subscribe YouTube channel ya CLOUDSMEDIA. Yaani hilo ndo jambo la msingi na la muhimu. Fanya ufanyavyo, bimbilika biduka, lakini uende ukasubscribe ili uweze kupata yanayojiri Mgundini kwa wakati, usije ukahadisiwa, maana kuhadisiwa imepitwa na wakati. Haya, kwaherini.